Uhali gani mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni wasaa mwingine ambao naamini uko poa na unaendelea vizuri na harakati za hapa na pale. Kumbuka tu kwamba sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa, stories na updates juu ya kila kitu ambacho kinaendelea ni Ga Power TV pekee. E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo nimevigundua leo katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii, hasa katika WhatsApp status za baadhi ya watu, lakini pia katika channels tofauti tofauti, nimegundua kuwa bwana sasa Afro East Flavor pameanza kuchangamka. Afro East Flavor pameanza kuchangamka. Ni miezi miwili imepita tangu msanii Emoda anayefahamika kwa akaunti yake ya Emoda Pap OG amripua Bin Justin kwenye interview aliyoifanya na moja kati ya medias, ambapo alifanya interview hiyo na Emoda alisikika kwamba anachokitaka au anachotamani ni kuanza kumshusha kwanza Bin Justin kimziki, kwa sababu anaamini kwamba Bin Justin KS ndo msanii mkubwa wa Afro East Flavor. Kwa akimzima Bin Justin itakuwa imempa urahisi wa yeye kuweza kuwazima na hawa wasanii wengine, kwa sababu watakuwa hawana kauli mbele yake. Alisikika akisema
Bin Justin ndo msanii mkubwa sana. Sasa kwenye industry tunaanza na huyo huyo mkubwa kwanza. Tukimweza huyo nadhani hakutakuwa kauli zingine. Sijasema kwa sababu ya beef, no.
Hiyo ilikuwa ni interview iliyofanyika miezi kadhaa nyuma. Sasa leo Bin Justin ndo amekuja kujibu, na alijibu katika Insta story yake ambayo aliposti na kuandika hivi: unatakiwa uwe na uchawi wa kuondoa uhai wangu ndio utaweza kunishusha kimziki, ila kwa uporojo huo utasubiri sana niga. Akaweka emoji fulani vya kuchukia. Sio kila kitu cha kijinga naweza kukujibu, najielewa na ninajiheshimu sana. Chezea unapochezea na sio kwangu. Hiyo ilikuwa ni posti yake ya kwanza. Posti ya pili akaposti respect me nigga na emoji ya heartbreak. Hakuishia hapo, akaendelea akasemaje? Hutokuja kuniona naongea utoto kama huo kwenye media ili tu ili mradhi nipewe misifa ambayo haina faida yoyote. Kuniweza uniwezi, labda utoke na roho yangu, usinizoe. Hayo bado yalikuwa ni maneno ya Bin Justin KS. Sasa baada ya Bin Justin kuposti hivyo, Emoda naye hakukaa kiunyonge, akamjibu pia. Hii ni posti ya Emoda ambayo iliandika hivi: maneno ya mtu mzima dawa kaka, jifunze kuongea na sio kuropoka. Hofu yako sio kuzimwa, maana ushagazimwa ni vile tu ujui. Mimi nasubiri nikuripue siku utakao launch huo utumbo wako. Wa akaandika in bracket FEA na uishie kabisa, wala sijakuzima mimi, walikuzima GB na JB maguys. Akaweka emoji fulani hivi. Kwangu umekuja kufufua tu makaburi na kutafuta kiki. Sasa hivi watu wanasikiliza muziki mzuri na sio kelele unazozifanya. Pole kweli, majungu unayo bungwe. Akamalizia kwa emoji ya kucheka. Inaonekana kuna bifu kati ya Bin Justin na Emoda, though haijawekwa wazi, hakuna aliyethibitisha kwamba watu hawa wawili wana bifu, lakini tunazungumza ya kwamba pameanza kuchangamka. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba Bin Justin KS anahitaji kuachia EP yake mwezi wa 12, lakini hii EP imeweza kufanyiwa promotion kubwa sana kwa baadhi ya kuandaliwa tickets nini na vitu kama hivyo. Lakini that day ambao Bin Justin amesema anaenda kuachia EP, au that moment ambao Bin Justin anaenda kuachia EP, ndio Emoda amesema anataka naye kufanya jambo lake kwa ajili ya kuweza kumzima. Sasa je, ni kiki kwa ajili ya kuweza kupush kazi ya Bin Justin iende mbele, au ni kweli hawa watu hawako vizuri? Ikumbukwe Bin Justin na Emoda walishawahi kufanya kazi mbalimbali pamoja za kushirikishana, ikiwemo wimbo unaofahamika kwa jina la Kendo. Hiyo ni baadhi ya kazi ambazo walishawahi kufanya pamoja. Sasa kila mtu anatamani kufahamu kwamba je, ni watu hawa wawili ambao walikuwa wakifanya na kushirikiana before na wamegombana, au ni kiki tu ya kuweza kupush activities ziende mbali? Bwana, mimi leo sitamaliza, ila huyu hapa ndiye atakayeenda kumaliza hili suala. Si mwingine naye ni Defender Boy Richmond TZ, akaamua aingie studio aandae kitu fulani hivi kwa ajili ya kuwahusu hawa watu wawili.
Huku Justin, huku Emoda, hawaelewani. Call me defender, defender boy. Call me defender, we, defender boy.